Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanasonga eh?
Naona kumekucha salama kabisa.
Tupo ndugu yangu, mambo yanazidi kusonga. Tunasubiri tu siku ya mitanange hapa tu tushuhudie.
Ni kama taifa limeshtushwa kidogo na kitu ambacho kimefanyika hivi karibuni, hususan kwenye ile tamaduni ambayo tumekuwa tukiizoea mara zote. Kila msimu timu inakuwa na jezi mpya kwenye michuano ya ligi ya ndani lakini na kimataifa. Kuna hili ambalo limefanyika kwa Simba. Kwako wewe kwanza, na wewe umekuwa mgeni kwenye kushangazwa au ni jambo ambalo unaona ni la kawaida?
Of course hili ambalo limetokea kwa Simba, manake bila shaka unamaanisha jezi kuendelea kubaki zile zile. Of course hili ni swala ambalo ndo linapaswa kuwa hivyo. Yaani timu zote duniani kubwa duniani huwa hazina utaratibu wa kutengeneza jezi zaidi ya moja kwa msimu mmoja. Yaani design moja ya jezi kwa mara nyingi ina stick ile ile. Yaani sio kwamba michuano hii basi kwa sababu timu inashiriki FIFA Club World Cup itengeneze jezi za FIFA Club World Cup, inashiriki Champions League itengeneze jezi za Champions League, inashiriki Europa League itengeneze jezi za Europa League, inashiriki sijui Carabao Cup, sasa itakuwa ina majezi mangapi ndani ya msimu mmoja? Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa nini? Unajua hivi ni vitu ambavyo ukitoa mambo ya mpira na nini na tamaduni sijui ulizosema sijui na mashabiki wataonaje na nini, hii ni issue ambayo ina mlengo wa kibiashara ndani yake. Hii ni issue ya kibiashara. Hakuna muda wa kuanza kuoneana huruma au kutengeneza tamaduni ambayo inaweza ika-affect biashara. Kwa sababu ukishaanza kutengeneza jezi mbili mbili, alafu at the same time unawaumiza wafanyabiashara ambao walinunua jezi za mwanzo wa msimu zile kwa mapesa chungu mzima, wakitegemea waziuze wapate pesa yao na wapate na faida, alafu ndani ya miezi minne mitano mbele unakuja unatengeneza design nyingine ya jezi, automatically unawaumiza wafanyabiashara. Yaani hiyo kitu ni kitu ambayo inajulikana. Umeelewa? Mtu akifika dukani akikuta jezi ya mwanzo wa msimu na jezi hii ya Champions League, atachukua ya Champions League. Ile ya mwanzo wa msimu atamuuzia nani? Unaelewa? Kwa hiyo hiyo, lakini mwisho wa siku pia identity, unajua jezi ni utambulisho wa klabu ndani ya msimu husika. Kwamba Simba Sports Club ukiiona jezi hii unajua kabisa hii ni Simba ya mwaka 2000 au 2002 au 2000 na ngapi. Sasa ndani ya msimu mmoja ukishakuwa na jezi zaidi ya moja, design mbili sijui tatu, na maana utaenda kushusha ile identity ya timu, yani ile nguvu ya kiushawishi ya timu inashuka. Unaelewa? Kupitia jezi. Si unanielewa eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapaswa kuwa hivyo. Yaani si leo tuna discuss kitu ambacho ni ndo, yani ndo cha kawaida. Yani sijui ni kwambie Ni kama binadamu kula milo mitatu.
Ni kitu cha kawaida.
Yaani kwamba tuna discuss kula milo mitatu imekaaje? Tulikuwa tunakula milo mitano mwanzo, sio umeelewa eh? Yeah, ndo kama tunacho discuss hapa kwamba kawaida ni jezi itakuwa istiki hiyo hiyo moja msimu mzima. Hamna mambo ya jezi mbili wala tatu wala ngapi. Na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba hao hao Simba ambao wamestiki na jezi hiyo ndo hao hao walioanzisha utaratibu wa kutengeneza jezi za Champions League. Kwa hiyo wamegundua kwamba hicho kitu ndo kinatakiwa kibaki hivi na ndo fresh wamebaki navyo.
Kuna namna yoyote wafanyabiashara wataathirika kwa sababu kabla hawajazitoa zikustiki walitarajia maybe kutakuwa ni muendelezo wa kuwa na jezi za aina hii, kwa sababu watu mpaka wameweka pre-order kibiashara, kwa sababu umezungumza hapo kwamba watalinda biashara, lakini vipi kuhusiana na wale watu ambao walitarajia kutakuwa na kitu kipya?
Of course hawezi kuafektika sana kama ambavyo ingeletwa jezi yenye design nyingine. Sio, umeelewa? Kwa hapa ni issue ya preference tu, yani kwamba mimi nachagua ya Mukola au mimi nachagua ya Betway, mimi nachagua, unajua, lakini jezi inabaki ni ile ile. Sio, umeelewa? Tofauti na jezi ikiwa completely different. Mtu akishakuwa, yani unajua kuna wale watu ambao yeye hakununua kabisa jezi mwanzo wa msimu, anasubiri hii. Watu hivyo wapo, yani, mimi bana sinunui, nasubiri hiyo ya Champions League hiyo. Sasa anavokutana na hii maana yake anaweza akaopt akasema kwa sababu ni ile ile, kwa nini nisinunue moja ya Betway, labda nyekundu ikawa ya Betway, nyeupe ikawa ya Mokola. Sio, unaelewa point yangu? Tofauti na ikiwa tofauti kabisa.
Unaelewa? Yani unakutana na jezi na feni, sijui ina apron, sijui nini, utanunua yenye feni, sijui unaelewa bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, yani naamini Simba wamefanya kitu sahihi sana na walikosea mwanzo kutengeneza jezi mbili mbili kwa msimu. Sasa hivi wanaenda kwenye njia ambayo timu kubwa zinapaswa kuishi.
Sawa, hapo hapo ni kwamba walikosea kitu cha kwanza au ni kwa sababu ya ujio wa kampuni ya kimataifa?
Wamekosea. Sasa ina maana unavyofanya na mtu unavyofanya kazi na mtu mwenye experience ya kitu fulani ambaye anafanya katika uweledi, manake anaweza akaja akakurekebisha kwamba bwana, hapa hivi havifanywi hivi, tunafanya hivi. Yaani mimi nachoamini ni kwamba Simba walimtafuta Jayrutty na Jayrutty akamtafuta Diadora kwa sababu aliamini Diadora kuna vitu vingi vipi atavileta ndani ya hii swala la uzabuni wa jezi ambavyo vinaweza vikawa na faida kwa klabu na kwa wafanyabiashara. Na ndo hivi hapa miongoni mwavyo. Ukiachana na mambo ya design ya jezi kuwa nzuri na nini, lakini ile kitendo cha kustick na jezi ile ile kwa msimu tayari ni nini, ni kitu kikubwa, kwa sababu unajua ikibadilika tu Mwokola, Betway, sijui nini, design ya jezi kabaki ile ile. Maana mtu akiiona anajua kabisa hii jezi ni 2025 au 2026, kwa sababu ni msimu wa 2025 26. Anajua kabisa hii ni jezi ya msimu wa 2025 26. Tofauti ni kwamba hizi za Mwokola zilikuwa zinatumika kwenye Champions League, hizi za Betway zilikuwa zinatumika kwenye ligi. Bas.
Tutarajie kuona timu nyingine za ndani zikiendelea na utamaduni huu mpya ambao tumeuona hivi sasa.
Baada ya muda tu hata sasa kama waliiga ya kutengeza jezi mbili ya msimu na zilikuwa haziko correct. Unajua mimi ambacho nimekifanyia tafiti ni kwamba Simba inaweza ikafanya kitu ambacho sio sahihi. Kitu ambacho sio sahihi. Sasa badala ya wale ambao ni washindani wake kukosoa, wanaiga. Umeelewa? Na Simba anakuja anajikosoa mwenyewe baadaye. Alafu na wale ndo wanakuja wanashtuka na wao wanaiga. Yaani sasa mpaka unajiuliza sasa hii kitu gani? Simba kakosea na wao wanafika huko huko kwenye njia. Simba anarudi nyuma na wao wanarudi. Simba akipata kushoto naye apita kushoto. Simba akipita kulia na wao anapita kulia. Sasa yani mpaka unashangaa hii ina maana hii Simba sasa inaongoza watu wa aina gani? Sababu Simba yeye ndo katengeneza jezi mbili kwa msimu wakaiga. Akaja akaona ah bana nabaki na hii. Sasa hivi utasikia sijui mzabuni ana hela ya nini ya kufanya hivyo. Jambo ambalo ni correct kibiashara, yani haina haja ya kuingia cost mpya za kumanufacture na kudistribute jezi wakati msimu ni huo huo. Baadaye watakuja watagundua, watakaa chini wana sema nini hapa? Kweli tumebugi. Tubaki na ile ile jezi ile ile. Unaelewa? Sasa hivi unasikia kuna timu jezi moja unanunua, jezi nyingine unapewa bure. Unapewa mbili, yani unanunua jezi moja unapewa mbili. Alafu jezi hiyo timu hiyo hiyo inapata ujasiri tena wa kutengeneza jezi nyingine. Sasa unajiuliza, anyway, unajua tumekuwa tuna hii kawaida, kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kushangaa, umeelewa? Ni vitu ambavyo mimi nishavizoea na of course naamini baada ya muda watajicorrect na wao watakuwa wanafanya maamuzi sahihi.
Bwana, tumalize hapa kwa utabiri wako. Simba anaendelea na hamasa kuelekea kwenye mchezo hapo kesho kutwa. Tuanze na mchezo wa kesho. Yanga dhidi ya FAR Rabat. Wewe kwa jinsi ambavyo unawafahamu unadhani matokeo yatakaje? Afu tuje tumalize na Simba dhidi ya Petro.
Of course FAR Rabat mpaka sasa hivi tunavyozungumza wameshacheza mechi 15. Ukijumlisha mechi za kirafiki na ligi pamoja na Super Cup 15. Hawajapoteza mchezo hata huu mmoja. Of course yani bado mechi moja wasipopoteza inakuwa mechi 16, wanakuwa wamelevel ile rekodi yao ya msimu wa 2022-23 ya kwenda mechi 16 za mwanzo pasi na kupoteza. Kwa hiyo ina maana mchezo wa kesho ni crucial kuweza kuilevel hii record kabla ya kufikiria kui extend. Kwa hiyo mchezo huu naupa sare.
Wa Yanga.
Yanga na FAR Rabat naupa sare huu. Yes. Kwa sababu hawawezi kumfunga Yanga hapa, yani Zanzibar namaanisha, ndo Tanzania sasa. Kwa hiyo na Yanga nao watapata ugumu sana kuifunga timu kama hii ambayo inaonekana ni ngumu sana kuifunga. Yeah, kwa hiyo naipa sare hii game.
Upande wa pili mnyama dhidi ya Petro.
Of course kwa Simba ni timu ambayo Huwa mara nyingi ikishaingia makundi ni robo finali. Yani mara nyingi, yani sio mara nyingi, tuseme kila edition ambao wameingia makundi ni robo finali. Iwe Champions League iwe shirikisho. Na miongoni mwa silaha yao ni kushinda mechi za au kupata alama. Kwa hiyo of course Simba anampa nafasi ya kupata ushindi mwembamba.
Ushindi mwembamba, maana goli moja.
Yes, 1 2 1. Of course ushindi mwembamba anawapa nafasi.
Bwana, shukrani.
Ah, nashukuru.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.